J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, ni wakati mwingine mtazamaji wa J&R Mtita TV tumekutana tena. Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, nyuma ya kamera sambamba kabisa na director AP Classic Wear. Nipo na shabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans almaarufu kama Uchebe 1 Yanga. Niko naye hapa tuzungumze mawili matatu. Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumza endapo bwana Uchebe, endapo ligi bodi ya ligi wametoa ratiba ya mchezo wenu dhidi ya Simba Sports Club mnyama, na ikumbukwe mashabiki wengi wa Yanga mmesema hamtacheza mchezo huo na hamutambui tena. Labda ikitokea sasa bodi ya ligi ratiba imetolewa, pia uongozi wenu umekubali kuingia uwanjani, itakuwaje?
Mimi naomba nianze kusema kwamba kwanza inatakiwa mtambue viongozi wa klabu ya Yanga wapo sehemu ya klabu kuiwakilisha sehemu, yani sisi tuna wamiliki na waendesha klabu ni wanachama na mashabiki. Viongozi ni sehemu ya klabu. Umenielewa? Wanatuwakilisha sisi mashabiki. Sisi tunachosema ndo wanatakiwa wakakifanya. Umenielewa? Kwa hiyo nirudi kwa kusema huu mchezo ulioahirishwa tarehe 8 Machi 2025, sisi wana Yanga tumeshasema hatupeleki timu, na sisi ndo wamiliki na waendesha klabu. Umenielewa?
Ndio
Wamiliki ndo waendesha klabu, sisi ndo tunalipa ada, tunanunua jezi, tunalipa gate collection.
klabu.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi ndo tunaiendesha nini? Klabu. Sasa kiongozi yeyote atakayesimama kusema tumekubali kupeleka timu uwanjani, umekubali kwa vigezo gani?
Lakini Uchebe, ujue wale ndio ambao wanawakilisha nyie. Kwa hiyo tafsiri yake kama ni mwakilishi, tafsiri yake kama ni mwakilishi wako, ina maana umemwamini. Je, inatokea sasa yeye anakubali mwakilishi kwamba tuingie uwanjani tucheze mechi.
Ngoja nikwambie, analipwa fedha na nani? Huyo kiongozi analipwa fedha na nani?
Alipo pesa wananchi Yanga
Young African, sisi ndo tunamlipa mashabiki na wanachama. Sasa atabishana na mwajiri wake?
hawezi kubishana.
Anabishana na mwajiri wake?
Hawezi kubishana.
Hawezi kubishana. Kwa mimi kama nimemwajiri inatakiwa nisikilize. Umenielewa? Mimi kama ndo nimemwajiri inatakiwa anisikilize. Kwa hiyo yeye hawezi kupeleka timu mpaka majibu yoyote yakitoka lazima arudi kwetu. Na ndio maana sisi kesi yetu sasa hivi haiko Tanzania.
Iko wapi?
Imeshaenda kwenye mahakama ya suluhisho ya michezo CAS. Umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Imeshaenda wapi? CAS kujadiliwa. CAS ndo anatakiwa atoe majibu. Yanga tumefeli au tumefaulu? Na kama tutashinda hiyo hukumu make moja kwa moja Yanga inatakiwa tupewe alama 3 muhimu.
Muhimu.
Umenielewa? Maana kutoka 79 tulizokuwa nazo kijumlisha 3 itakuwa ngapi? 82, tunatangaza ubingwa. Umenielewa?
Ndio.
Sisi tumeshasema kabisa kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Tumewataja pale Almas Kasongo pamoja na Steven Mguto. Hatuna imani nao. Maamuzi wanayofanya ni kinyume na kanuni na kisheria na kitaratibu za kimchezo. Kama hawa viongozi wakiondoka, wakiondolewa madarakani, umenielewa? Kupisha msimu huu tumalize ligi is okay.
Mtacheza mechi.
Tunacheza mechi wakiondolewa, kwa sababu huwezi mtu amefanya makosa anaturudishia tena huyo huyo atupangie ratiba.
Kama endapo akiondolewa
Tunakuwa na imani na hayo matokeo na hiyo ratiba?
au mnaogopa?
Sikiliza, sisi hatuwezi kuogopa. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Kanuni namba 17, umenielewa? Kifungu namba 45 kama sijakosea kwenye nukuu zangu, kinasema timu mwenyeji ana haki ya kufanya mazoezi, umenielewa, kwenye uwanja husika kabla siku moja kabla ya mgeni.
Huyo ni mgeni sasa.
Ndio maana nasema, umenielewa, nielewe vizuri kwamba inasema hivi, timu mgeni ana haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja husika kwa muda husika wa mchezo.
Mgeni.
Umenielewa? Siku moja, angalau siku moja kabla. Simba ilikuwa na haki ya kufanya mazoezi uwanja wa Benjamin Mkapa, hatukatai.
Kigezo namba 1. Lakini pia timu mgeni haimfanyi kwamba kugomea mechi endapo hajafanya mazoezi yake ya mwisho. Umenielewa? Sio, unanielewa vizuri? Sasa tunakuja kuangalia ni nani aliyeahirisha mechi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Shinikizo lilipata wapi?
Timu moja ilifanyia fujo na mabondia.
Sikiliza. Shinikizo alipata wapi? Shinikizo alipata wapi ya kuahirisha mechi?
Bodi ya ligi mle
Bodi ya ligi shinikizo alipata wapi kuahirisha mechi?
walijiridhisha kwa kile ambacho wamekiamua.
Sikiliza, hakujiridhisha. Umenielewa? Ndio maana ninavyokuwa nasema siku zote kwamba Simba ni mwendesha bodi ya ligi. Simba mwendesha ligi hii. Watu wananiona kama mimi siko sawa. Nataka nikwambie, taarifa ya kwanza wote asubuhi tunaamka kujadili masuala yaliyoibuka mtandaoni ni barua ya Simba kuiandikia bodi ya ligi kwamba wamenyimwa haki yao ya kufanya mazoezi ya mwisho. Umenielewa? Inaonekana uwanja wa Benjamin Mkapa kulikuwa na mabounce. Umenielewa? Waliowazuia Simba kuto kufanya mazoezi, sio? Tunajadili. Sasa inakuja ni wapi? Baada ya kuzuiliwa. Baada ya kuzuiliwa, kanuni haikuelekezi kwamba kugomea mchezo. Kanuni inatuelekeza haikupi kibali cha kugomea mchezo. Yeye alipata wapi kibali cha kuandikia bodi ya ligi kwamba haleti timu kwenye mchezo huo wa tarehe 8 na hata shiriki michezo yoyote ya ligi kuu mpaka haki yake ipate? Alipata wapi hiyo jeuri?
Na mbona walicheza?
Ngoja taratibu, taratibu. Hiyo jeuri aliipata wapi? Ya kwamba mimi sileti timu kwenye huo mchezo wa tarehe 8, aliipata wapi?
Haki. Alikuwa anahitaji haki yake.
Twende taratibu. Umenielewa? Makosa ya kikanuni yanahukumiwa kikanuni. Makosa ya kikanuni yanahukumiwa kwa nini? Kama Yanga alimnyima haki Simba kufanya mazoezi, ilitakiwa adhibiwa kwa mjibu wa kanuni. Kanuni ziko wazi. Timu mgeni asipofanya mazoezi kwa kusababishwa na timu mwenyeji, makosa ya kanuni inaeleza wazi, adhabu zake ziko pale. Sio kama tunaelewana?
Kuelewa vizuri. Mimi nakuelewa vizuri.
Ndio maana tunakuja sasa. Bodi ya ligi asubuhi ilisemaje kuhusiana na huo mchezo?
Wao hawatambui ile taarifa ambayo ilitolewa.
Sikiliza. Alisema bodi ya ligi walitoa taarifa kwamba mchezo nambari 184 uko pale pale, endeleeni kufanya manunuzi ya tiketi. Walihamasisha tuendelee kununua nini? Tiketi. Na watu wakaja Benjamin Mkapa. Watu wakaja wapi?
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, wakinunua tiketi na tiketi zikawa zinaendelea kuuzwa. Kufika saa 8 mchana, saa 8 bodi ya ligi inatoa taarifa mchezo huu umeahirishwa, na wakaainisha baadhi kwenye taarifa yao ya bodi ya ligi.
Chana.
So waliainisha vipengele. Walisema moja, Simba kutoa taarifa kwa timu mwenyeji. Mbili, Simba kutoa taarifa kwa timu kwa meneja uwanja. Simba kutoa taarifa kwa mechi commissioner. Kosa la nne waloliweka kwamba kuna baadhi ya sura za mabaunsa wa Yanga wametambulika kwenye zile picha ambazo Simba walitoa kama ushahidi wa kuzuiliwa. Nataka kabla hatujachambua hiki vipengele, naomba nikuulize mwandishi.
Ndio.
Uliona hapa wakati Simba wanadai kuzuiwa kuingia kufanya mazoezi, kuna geti lolote lilikuwa wazi? Kuna geti lolote lilikuwa wazi hapa?
Hapana.
Tunavyosema mtu amezuiwa mlangoni, tunakuwa tunamaanisha nini?
Sikazuiliwa na mtu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mlango ukiwa wazi, wewe unataka kuingia, mtu kaweka kizuizi, unasema umezuiliwa.
Yeah.
Kama mlango umefungwa, unasemaje wewe umezuiliwa?
Wao walizuiliwa na watu.
Ungeruka ukuta, ungevunja mlango, wangepitia wapi kuingia?
Walizuiliwa na watu. Huwezi jua wangeingiaje. Huwezi jua wangeingia.
Meneja uwanja alikuwa hana taarifa ya kwamba Simba muda huu anakuja kufanya mazoezi hapa.
Basi tumalize na hapa. Mna
Taratibu, sitaki kumaliza, nataka nikupe fact. Umenielewa? Watanzania wajue kuna vitu vingine vinavyokuwa vinafanyika ni vya ovyo, vya ovyo, vya ovyo. Ndio maana tumesema hatuchezi, tuna mambo mengi ya kufanya. Hatuwezi kukaa kunawaza mchezo mmoja tu. Na ndio maana narudi hapa. Kama wewe unaenda nyumbani kwa mtu na hujampa taarifa kwamba mimi nakuja, ukilala njaa una makosa? Ana makosa?
Ana makosa.
Ukienda kwa mtu bila taarifa na ukafika kulu kalala njaa, ana makosa?
Hana makosa.
Ukaenda kwa mtu, umenielewa, akakwambia mimi nafasi zimejaa, katafute kwa kulala, ana makosa?
Hana makosa.
Ulitegemea Yanga jihusishe na nini kama hajapewa taarifa ya Simba kwamba anakuja kufanya mazoezi hapa? Narudi pia, umenielewa, naweza kawa ni swala la msingi au sio la msingi. Huu uwanja Simba anaujua hujui?
Upi wangu wa Mkapa?
Wa Mkapa, uwanja wa Benjamin Mkapa pale, Simba anaujua hujui?
Anaujua vizuri kabisa. Anaujua vizuri kabisa.
Anaujua. Kipi kigeni kwake kilichomfanya kwamba ashindwe kuleta timu siku ya tarehe 8?
Hakupata haki yake ya mwisho.
Hakupata haki yake ya mwisho kivipi? Haki yake, ndio maana nimekwambia makosa ya kikanuni yanahukumiwa kikanuni.
Hajafanya mazoezi kaka.
Umenielewa? Makosa ya kikanuni hayapelekei kuahirishwa kwa mechi.
Tatizo Simba alikuwa anaonewa sana.
Nataka nikwambie faida ya Watanzania, watu wajue. Kuna sababu kuu tatu duniani zinazopelekea kuahirishwa kwa mchezo. Umenielewa? Mabadiliko ya hali ya hewa yanapelekea hali mechi kuahirishwa. Umenielewa? Kwa mfano nchi nyingine zina barafu ya kutosha. Mvua ingenyesha kupitiliza kiwango, maji yangejaa uwanjani, inapelekea mechi kuahirishwa. Ishu ya tatu, salama, ishu ya kiusalama. Endapo machafuko, umeelewa, yamezidi kiasi na vyombo vya ulinzi na usalama vikashindwa kudhibiti machafuko hayo, ndio yanapelekea mechi kuahirishwa. Kulikuwa na machafuko yoyote hapa?
Machafuko ilianza usiku.
Ngoja, kulikuwa na machafuko yoyote vyombo vya ulinzi vikashindwa kudhibiti?
Machafuko ilianza usiku katika uwanja wa Mkapa.
No, hizo ni hoja ambazo hazina msingi. Ndio maana tumeambia sisi mechi hatuchezi na hatuleti timu, hatutambui mchezo huo tena. Gharama za kuandaa mechi ni kubwa sana. Gharama za kuiandaa timu kwenye mchezo ni kubwa sana. Msichukulie masiala.
Sawa wana Uchebe.
Umenielewa? Msichukulie masiala. Sisi huo mchezo nambari 184 hatutambui na hatuleti timu. Msimamo wetu ni mmoja tu.
Bado lakini tuna
Kasi ndo anatakiwa atupe majibu. Kama Yanga shauri letu tulopeleka kule halina msingi au lina msingi. Na endapo tukishinda tunatakiwa tupewe alama tatu. Kama tukishindwa ndio tutarudi kukaa na viongozi wetu. Tumeshindwa kwa misingi ipi?
sasa
Makosa yetu yako sehemu gani?
kama mkishinda, kwa hiyo nyie mpo tayari wapinzani wenu washuke daraja?
Yes, wacha washuke. Na hata ndio maana sisi tumejipambanua wazi kwamba Yanga tukikutwa na kosa tushuke daraja tu.
Acha masiala.
Kabisa. Yeyote anayekutwa na kosa shuke daraja. Tuache kuendesha mpira kimazoea. Umenielewa? Tuache kuendesha mpira kibusara. Ndio maana mipira yetu inakuwa haikui. Siku zote tukienda kimataifa tunafanya vibaya kwa sababu ya busara hizi.
Bwana Uchebe, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.